Kuna baadhi ya watu wamewahi kuuliza maswali kwamba okay, kwa nini labda maeneo ambapo injili imekwenda kwa kasi sana au ilipata wepesi kwa muda mrefu au kwa miaka mingi, maeneo yale yamekuwa na maendeleo sana. Okay, maendeleo tu ya kimwili, yaani kama labda ni shule, ni barabara, ni nini, yani jamii imebadilika. Kwa watu wengi wakawa wamehusianisha au wameoanisha kwamba Wakristo wakienda sehemu wanafungua shule, wanafungua hospitali, kwa hiyo maendeleo yao yamekuja kwa sababu ya shule na hospitali. Lakini yani huo ni ukweli hafifu, sio ukweli kamilifu. Ukweli kamilifu ni huu kwamba wale Wakristo wakienda kwenye lile eneo, wanapoanza kulitumia jina la Yesu kwenye ofisi zao, kwenye mitaa, kwenye maeneo walioko, kwenye shule, popote ambapo wapo, hata kama hakuna shule, kwenye kijiji, kwenye mazungumzo, kwenye majumba, zile kazi za yule muovu zinadhoofishwa, yale mapepo yanafukuzwa, yanakimbizwa, ile giza linakimbia, nuru inatamalaki.
Mhm.
Kwa ghafla watu wanaanza kuwa na mawazo ya biashara, ya kazi, ya ubunifu. Kuna badiliko linatokea kwa sababu mapepo yanasababisha sio tu maradhi, magonjwa, lakini pia umaskini, chuki, vita.
Ndio. Yeah.
Kuna vitu vingi sana ambavyo yanasababisha katika miji. Kwa hiyo kila injili inapokwenda pale, badiliko linalotokea linakuwa tu sio ile la physical au ungesema la namna ya kimwili, linaanza kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu unahubiri, hebu fikiria wewe ambaye sasa hivi umezaliwa mara pili, unajua Roho Mtakatifu unena kwa lugha, una maarifa haya.
Ndio.
Ukiomba pale mtaani unafanyaje? Pale unapokaa nyumbani, hauishi kuombea nyumba yako tu, sio?
Ndio.
Unabariki majirani, mtaa wako, sio? Unamwombea mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, unaombea rais wako. Sasa fikiria mko 100, mko 1000, mko milioni, mko milioni 10, mko milioni 60, mnafanya hivyo. Nguvu ya yule mwovu haiwezi kutamalaki pale. Hata kama watakuwa wanafanya vitu vyao, lakini watakuwa wanafanya katika hali ya ugumu sana na kupambana sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguvu iko pale. Bwana Yesu alisema huwezi kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu, sio?
Ndio.
Ukachukua mateka vitu vyake, isipokuwa umefanyaje? Umemfunga. Kwa hiyo ina maana kama injili itaingia kwenye ule mji, watu wakawa wanaomba kila siku, wanatambua kwamba fursa ya injili inatapakaa kwenye huu mji, kwenye ile eneo, kwenye hii shule, kwenye hii ofisi.
Mm. Mm.
Baada ya muda, yani watu hawezi kuwa na nafasi pale. Kwa ghafla ile nuru inaanza kutamalaki na tamalaki. Ndio maana Biblia inasema safari ya mtu mwenye haki ni kama siku ipambazukayo, iking'aa na kung'aa mpaka mchana mkamilifu. Kwa hiyo inawezekana ameanza kidogo, alikuwa mmoja.
Yeah. Mm.
Lakini baada ya kuwa mmoja, baada ya wiki, baada ya mwezi, baada ya mwaka, Paulo amekwenda Efeso akawakuta kuna wanafunzi 12 tu.
Ndio.
Katika kipindi cha miaka miwili na miezi kama mitatu amehubiri pale Efeso. Biblia inasema ameubadilisha Efeso yote ikageuka. Ameenda mtu huyu mmoja.
Mmoja tu.
Lakini huyo mtu mmoja ndani yake kuna hazina, mtumishi.
Mm.
Kwenye kila mbegu kuna ahadi ya mti.
Mm.
Sio tu ya mti, kuna ahadi ya msitu. Lakini mpaka ile mbegu imepandwa, ule msitu utabaki kuwa ahadi. Ule mti utabaki kuwa ahadi. Kwa hiyo wewe ambaye ni mwana wa Mungu unayesikiliza, hebu elewa wewe ni balozi katika ulimwengu wako.
Amen.
Wewe ndio unatakiwa kufungua kinywa ufanye kitu kwa ajili ya injili kusambaa na kuwa na wepesi na kasi katika mji unaoishi.
Mm.
Haitokei tu yenyewe. Na zaidi sana mtumishi, tunaposoma katika maandiko tunagundua jukumu la kupeleka injili sio la malaika,
Mm.
sio la mwingine yoyote, ni la kwako wewe na mimi.
Ndio.
Bwana amempiga mtama au unasema mweleka Paulo akiwa anakwenda Dameski.
Mm.
Alifanyaje? Akamwambia piga magoti nikuongoze sala ya toba? Hapana. Akamwambia inuka uingie mjini utaambiwa unachopasa kufuata.
Fine.
Bwana huyu amemtuma malaika aende kwa Cornelius. Nakasome katika sura ya 10 Matendo ya Mitume.
Mm.
Huyu alikuwa ni mtoaji, yuko vizuri kabisa, lakini katika ulimwengu, katika hali ya ulimwenguni hana haki, kwa sababu haki sio haipatikani kwa matendo ya sheria.
Mm. Yeah.
Yule malaika akamwambia sadaka zako zimefika kama kumbukumbu mbele za Bwana, lakini tuma watu waende Yafa, wakamuite Simoni, atakuja kukwambia ya kupasayo wokovu wewe na nyumba yako. Mimi nilifikiri jamaa ametumwa na Bwana kwa nimwambie tu piga magoti, mimi ni malaika nimekuja. No. Kwa sababu katika hekima ya Mungu, Mungu amechagua kwamba nguvu ya wokovu au ungesema habari ya kwanza nguvu ya uokoaji hiyo katika Injili.
Mm.
Na hiyo Injili wamepewa wanadamu wakaihubiri, wakaisambaze.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe ndio mwokozi katika familia yako.